Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu masuala ya usajili namna ambavyo yanakwenda. Kila timu inapanga sajili zake mapema, yani kabla hata ya msimu kuisha, yani kuelekea msimu ujao, wajue kabisa kwamba sehemu fulani na fulani inahitaji marekebisho, kama ilivyo hivyo sasa klabu ya Simba tayari wamepanga mipango mikubwa hasa ya kufanya usajili, yani sajili ambazo watazifanya, yani mzunguko mkubwa, mzunguko mkuu wa dirisha kubwa pale. Basi ni moja ya sajili ambazo zitakwenda kusumbua kweli kweli, hasa ni namna ambavyo wamepangilia vilivyo. Baada ya taarifa kutoka nchini Misri kuwa klabu ya Al Ahly ya nchini humo inatarajia kumnunua mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns kutoka nchini Namibia Peter Shalulile ambaye amekuwa na kiwango bora msimu huu, huku Al Ahly wakiwa kwenye harakati za kumtoa kwa mkopo winga kutoka nchini Msumbiji Luis Jose Miquissone. Taarifa za awali zilieleza kuwa klabu ya Simba ya Tanzania tayari imezungumza na Al Ahly juu ya kumchukua Miquissone kutokana na makubaliano aliyoingia ya kimkataba kwamba endapo atamtoa mchezaji huyo kabla ya mkataba wake kumalizika, basi atarejea kunako klabu ya Simba. Hivyo dili hilo kuanzia sasa litamalizika tu pale msimu huu utakapomalizika. Sasa upande wa Luis Miquissone ameweza kufunguka juu ya kutolewa kwa mkopo na klabu ya Al Ahly baada ya msimu huu kumalizika na kuelekea ndani ya klabu ya Simba. Miquissone ameeleza kuwa ligi ya Misri ni ngumu sana, tofauti ilivyo ligi ya Msumbiji au ya Tanzania. Yeye binafsi anaamini kuwa amepambana sana na ameonyesha kiwango kizuri, hivyo uwepo wa wachezaji wengi wazuri ndicho kitu kitakachomuondoa hapo. Pia ameeleza kuwa anafarijika kwa sababu amekuwa akiwasiliana na viongozi wa klabu ya Simba juu ya urejeo wake nchini Tanzania. Hivyo ameeleza kwamba Tanzania yeye ni nyumbani na atafurahia zaidi kucheza kwa mara nyingine tena. Hivyo tayari yeye mwenyewe anafahamu kwamba kule klabu ya Simba wamekuwa akiwasiliana na baadhi ya viongozi na baadhi ya viongozi wanampa taarifa juu ya kutaka kumchukua kwa mkopo kunako klabu hiyo, na yeye mwenyewe pia ameridhia na kusema kwamba anafurahia kurudi tena kwa mara nyingine ndani ya Tanzania. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu ya urejeo wa Luis Miquissone kwa msimu ujao ndani ya klabu ya Simba, na unaiona vipi Simba kuelekea msimu ujao? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.